Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Novena ya miujiza ya Roho Mtakatifu ni maombi yenye nguvu yanayofanywa kwa muda wa siku 9 mfululizo kwa nia ya kuomba msaada wa Roho Mtakatifu. Katika maombi haya tunamwomba Roho Mtakatifu atuongoze, atujaze hekima, nguvu na upendo ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Hapa chini ni mfano wa jinsi ya kuendesha novena ya miujiza ya Roho Mtakatifu. Siku ya kwanza hadi ya 9, sala ya msingi. Tunasali hivi: He Roho Mtakatifu, na kuabudu na kukushukuru kwa upendo wako wa milele, na kuomba unijaze kwa uwepo wako Mtakatifu ili niweze kutimiza mapenzi ya Mungu siku zote. Nisaidie kushinda changamoto za maisha yangu, unipe hekima, nguvu na ujasiri. Amina. Tafakari ya neno la Mungu. Chagua moja ya mistari inayozungumzia Roho Mtakatifu. Mfano, Injili ya Yohane sura ya 14 aya 26 inasomeka hivi: lakini msaidizi huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Maombi ya novena. E Roho Mtakatifu, naomba unijalie neema ya hapa unataja nia yako. Pia unaendelea, naamini kuwa kupitia uwezo wako wa miujiza unayo nguvu ya kubadilisha hali yangu, na kuomba uingilie kati kwa namna ya pekee. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Utukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Wimbo au sala ya Roho Mtakatifu. Wimbo huu ni wa hiari, sio lazima katika novena hii. Pia tafakari ya kimya. Chukua dakika 5 kutafakari uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako na jinsi anavyokutendea mema. Hivi ndivyo tunavyosali. Siku ya 9 kuna sala maalum. Siku ya mwisho tumia muda mrefu zaidi katika tafakari na maombi, ukithibitisha imani yako kwamba Roho Mtakatifu ameanza kufanya kazi juu ya ombi lako. Mwishoni fanya ahadi ya kutii mapenzi ya Mungu maishani mwako. Hitimisho. Baada ya siku 9, endelea kushukuru na kumtumaini Roho Mtakatifu kwa baraka unazotarajia kupokea. Uaminifu na uvumilivu ni muhimu katika kila hatua. Ikiwa unataka nakala kamili ya novena, itakusaidia kuitengeneza au kusaidia kwa maandishi zaidi. Nipigie kwa namba 0628 66 43 19. Tumsifu Yesu Kristo.